Na mwanadamu, na ndiposa wengi Yesu atawakuta wakiwa bado kwa shughuli, hawajajitayarisha. Neno linasema tumtafute Mungu wakati anapatikana. Je, mtu wa Mungu aliye hapa, tafuta Mungu wakati huu, wakati Yesu amekalia kiti ambacho ni cha rehema. Yesu amekalia kiti cha rehema, ati ya kwamba ukitubu dhambi zako atakusamehe. Haijalishi umekuwaje, haijalishi tabia yako imekuwaje, lakini jioni ya leo Bwana Mungu anasema ya kwamba tumtafute Mungu wakati anapatikana. Wakati ndio huu ambapo Mungu ametumana, wakati ndio huu ambaye Mungu ametumana ili ya kwamba ukamtafute. Ni kwa sababu muda unaokuja utakuwa muda ambao hautaweza kutafuta Mungu. Yule aliyekufa asubuhi hana wakati mwingine na kutafuta Mungu. Maybe uko hapo unasema uko na muda na kuna mwingine anaondoka duniani. My brother, my sister, tafuta Mungu wakati huu, tafuta Mungu. Nayo kumtafuta Mungu jioni ya leo, kutafuta Mungu ni kumkaribia, ni kukaribia neno lake jinsi limesema. Hiyo ndio ishara ya kumtafuta Mungu. Maana huwezi sema namtafuta Mungu lakini uko kwa dhambi. Tafuta Mungu kwa kutubu dhambi zako dada, kwa kuondoka katika uovu, kwa kuondoka katika ulevi ndugu, ili ukatubu dhambi zako. Mienendo yako imekuwa ya ulevi, mienendo yako imekuwa ya bangi, mienendo yako imekuwa ya sigara na miraa, lakini maandiko inasema ati ya kwamba walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Kwa nini ndugu yangu umeteswa na shetani kwa sababu ya ulevi? Kwa nini umeteswa ili hali Yesu alikuja akuokoe? Ndugu yangu, Yesu alikuja akuokoe. Sio jambo zito ati ya kwamba Bwana hawezi kukufungua katika ulevi. Inataka wewe ukate kauli, useme ya kwamba sitaendelea na ulevi. My brother, my sister, hivyo ndivyo Bwana anataka mtafute, uondoke kwa ulevi, ukatubu dhambi zako, ukaondoka kwa ukahaba na usherati, ili ya kwamba ukatubu dhambi zako, maana ukahaba na usherati itakuelekeza kwa moto, itakuelekeza kuangamia, itakuelekeza pabaya. My brother, my sister, ndipo Mungu anasema ya kwamba tumtafute ili ya kwamba uondoke katika masengenyo, uondoke katika uongo. Dada yangu, ondoka katika njia za uovu, ondoka katika kuavya mimba na kila mauaji, maana hao watenda dhambi, wauaji na uovu hawatarithi ufalme wa mbinguni, bali Mungu atawatupa katika moto wa milele. My brother, my sister, ni wakati huu Bwana anakuambia kwamba utoke kwa hiyo dhambi unayofanya, hiyo dhambi inayokufurahisha, hiyo raha inayokufurahisha. Muda unakuja utalia kwa sababu ya dhambi iliyokufurahisha. Utalia ni kwa sababu uliondoka kwa njia za Mungu ukafurahishwa na uovu. Lakini siku ya leo Bwana Mungu amekupa muda ili ya kwamba ukatubu. Amekupa muda ili ukasikia neno la Mungu ukaondoka katika hiyo dhambi, na Bwana atakusamehe. Mungu atakusamehe. Haijalishi umekunywa pombe miaka ngapi, haijalishi umefanya ukahaba miaka ngapi, haijalishi umeua miaka ngapi, haijalishi ufisadi umefanya miaka ngapi, lakini Bwana anakuambia ukitubu atakusamehe. Ukiondoka kwa njia za dhambi, Mungu atakusamehe. Ndugu yangu, mwenendo ulionenda mbaya, siku ya leo ukikata kauli, Yesu atakufungua. Yesu atakuokoa, my brother. Yesu atakuokoa. Haleluya! Ni kwa sababu muda na masaa iko mikononi mwa Mungu.
Muda na masaa ni kwa sababu ni wengi waliosema mimi nitaokoka nikiwa mzee, mimi nita